Naam, karibu sana mtazamaji kwenye taarifa kamili. Naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Bila shaka kumbuka ya kwamba kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Twitter utatupata @KBCchannel1, @NancyOkware, na vilevile taarifa hizi zinapeperushwa moja kwa moja kwenye mtandao wetu wa Facebook @KBCchannel1News. Na basi moja kwa moja mtazamaji, tukianza ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewadiriki wahakiki wa serikali walioko ndani ya serikali na ambao hawajaridhishwa na serikali hiyo kujiuzulu badala ya kutoa matamshi ya kuwagawanya Wakenya. Rais ambaye alitembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Kiambu na jijini Nairobi alisema baadhi ya wahakiki hao wanataka kuhusishwa na ufanisi wa serikali lakini wanaendelea kuikosoa. Beatrice Gatonye anatuarifu.
Rais alitumia muda mwingi siku ya leo kuzuru miradi mbalimbali ya maendeleo. Rais alianzia ziara yake katika eneo la Uthiru ambapo alifungua kituo cha afya cha Uthiru Muthua. Akiwahutubia wananchi baada ya kufungua kituo hicho, Rais aliwasuta baadhi ya maafisa wa serikali kwa kuwa ndumakuwili.
Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao.
Rais aliwadiriki wale ambao hawajaridhishwa na shughuli za serikali kujiuzulu.
Huwezi kuja upande mmoja unatusi, na upande mwingine unasema angalia. Unaangalia nini umefanya? Kama mwingine kitu ni moja, we are either together or we are apart. But you cannot come and take credit and then at the same time insult those you are together with.
Rais alikuwa na ujumbe sawia wakati alipoongoza ufunguzi wa mradi wa maji wa Muthua katika eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu. Alisema dhamira ya serikali sio kuwatenganisha Wakenya bali kuwaleta pamoja.
Wenzangu, heshima sio utumwa. Tunaelewana? Kwa sababu siku moja itakuwa ni wewe unatukanwa. Tunaelewana? Na tukiwa hiyo ndio nchi ambayo tutajenga, nawaambia kwa ukweli, tunajenga nchi ambaye itasambaratika na itakuwa nchi ya kilio. Lakini tukiwa nchi ambayo tunaheshimiana na tunakaa na tunajadiliana pamoja, hiyo nchi pia itakuwa nchi ya heshima na itakuwa nchi ambayo maendeleo inawezekana.
Baadaye rais alielekea jijini Nairobi ambapo alifungua zahanati ya Kiamaiko. Rais alipigia debe mswada wa marekebisho ya katiba chini ya mpango wa maridhiano wa BBI akisema utakuwa na manufaa kwa Wakenya bali na kukomesha ghasia za mara kwa mara za baada ya uchaguzi.
Sisi hatuna chuki, lakini twasema kama Kenya hii tunataka amani na tuweze kuendelea pamoja. Mkenya awe ameishi Mathare, awe ameishi Ichaweri Gatundu, awe ameishi Kisumu, awe ameishi Mombasa, awe ako na haki yake kama Mkenya ule mwingine. Na hiyo ndio lengo la BBI, kuhakikisha ya kwamba tumesawasisha wananchi wa Jamhuri ya Kenya.
Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.